Naomba funguo hapa.
Ipo chumbani.
Naomba kaniletee.
We vipi?
Mama kaniagiza funguo.
Funguo ya nini?
Ya kuna kile chumba ambacho ukifungui.
Alafu huyu mama yako. Hebu twende. Twende. Ehe. Mama. Vipi hapa?
Vipi nini? Naomba funguo ya hapa. Nataka kuangalia nini kilichopo ndani.
Mama, umenichokonoa kadri uwezavyo. Umeona itoshi. Sasa umeamua uanze kunitoboa toboa. Si ndio? Mama, nakuheshimu sana mama yangu, naona alijua yeye. Lakini hapo alipofikia mama, basi inatosha. Hii ni nyumba yangu na mimi ndo baba wa hii nyumba. Kwa hiyo nimeweka misingi ya kwamba hakuna yoyote ambaye atakayekuja katika hii nyumba akafungua huo mlango na kuingia katika hicho chumba. Wewe ni kama nani unataka kuingia katika hicho chumba? Nani wewe? Umetoka ulipotoka, umekuja hapa, aufuati sheria za hapa na misingi niliyoiweka hapa. Wewe ni kama nani? Mbona unapenda kujamulia mambo wewe mama? Eh? Peku peku za nini hizo? Au we si kitu haujawaambia? Okay. Ni hivi, nilimwambia mwanao awaambie kwamba mkusanye kila kilichokuwa chenu, fanyeni ninavyofanya, muondoke katika nyumba yangu. Haya, mbona mpaka sasa mko hapa eh? Na hii siyo ombi, ni amri. Wewe ukuambia?
Sikiliza nikwambie Kaniki, mimi ni mtu mzima wa kwanza kuliona jua. Nina akili timamu kabisa kwenye kichwa changu. Hiki chumba utake usitake, nitafungua na nitaangalia ndani kuna nini. Na kuhusu swala la kuondoka hapa, hilo sahau.
Okay. Mama yako naitafuta.
Mama, haujamwona Kiulizo? Nimejaribu kumtafuta kote mpaka chumbani kwake huku simuoni. Kaenda wapi?
Kiulizo ameondoka. Na ameniachia salamu pale, ameniambia kuwa ukiamka nikwambie kwa yeye ameshatoka.
Yaani kaondoka vipi? Yaani kaondokaje? Na anaondokaje hajaniaga? Ukiulizwa na akili kweli huyu?
Sasa kwa nini sasa hapatikani wakati mimi nampigia simu zangu? Kwa nini Kiulizo hapatikani sasa?
We kelele ile. Usilete uchulo mimi. Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Eh? Unaacha kukaa kufikiria maisha yako, unaenda kukaa kumfikiria yule mpumbavu yule. Anakusaidia nini wewe yule? Eh? Anakusaidia nini nakuuliza? Mbona kwa mpumbavu kiasi hicho wewe? Mimi ndo nilivyokulea hivyo wewe.
Mimi namtaka Kiulizo wangu, namtaka Kiulizo wangu.
Yaani huyu mtoto sio bure. Huyu mtoto kalogwa. Akuwa hivi huyu.
Mwanangu mimi sikumlea hivi jamani. Kwa nini? E Mungu e, naomba umrudishie mwanangu ufahamu wake. Nitaibika mimi.
Dadi yake naona unapata maji mwenyewe.
Karibu tu enjoy.
Asante, mi niko poa. Dadi, sorry kwa kuja bila taarifa bana, mimi nimekwama. Unajua sasa hivi nina biashara zangu pia kijijini namjengea mama yangu. Sasa nimekwama kama na kiasi cha shilingi milioni 2, nikasema hapa nikimwambia dadi anaweza akanisaidia, so please can you do it?
Pesa sio shida zangu, nisaidie simu yangu hapo.
Kloki, hauna baya tajiri. Mia mawe nataka kusoma.
Una manjonjo, umepigaje hiyo?
I said Kloki ni mambo yetu haya mjini mjini.
Weka namba yako ya simu.
Jina linatoka Hamis Muhammad Rupanda.
Tayari.
Tajiri, iliteni vipi?
Si nimekutumia milioni 2, bado unahitaji na hiyo 10,000?
Naona kama teni linazagaa zagaa tena mwenyewe. Unajua tena nipate hata chochote barabarani, ipo kwenye simu, si unajua dadi.
Ah, chukua.
Okay, bye.
Sawa. Vijana wa Sinza bana.
Maisha yamekuwa shubiri kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru, wanatembea giza.
Kaka, inakuwaje?
Safi.
Hii imekuwaje kwaje?
Imekuwaje nini?
Yaani wewe juzi tu umetoka nyumbani pangu pakavu. Hii gari ya nani?
Hii ni moja kati ya gari zangu.
Hamisi, naomba usinifiche. Naomba uniambie ukweli, mimi ni ndugu yako. Mamako na mamangu ni marafiki na wewe ni rafiki yangu. We pesa unatoa wapi? Unakuwa na hivi vitu unapiga michongo gani kwani ndugu yangu mpaka unamiliki magari? Yaani juzi tu tulikuwa wote hapa Mgundini. Leo unamiliki gari hii?
Nisikize Chenjeo. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya hizo mada. Nimekuja hapa kwa swala moja tu. Nimefikiria, nimeona nifungue biashara sasa hivi. Na itakuwa biashara kubwa sana. Na kiukweli nimeona nishirikiane nawe mdogo wangu.
Wala ufunga biashara gani?
Ni supermarket kubwa.
Unataka kufungua supermarket kubwa? Hamisi, wewe hela unaitolea wapi?
Yaani wewe Chenjeo ni bure kabisa. Can you imagine nimeacha biashara zangu nimekuja hapa kukusaidia utoke hapa stand. Tufanye biashara pamoja. Nafika hapa, oh, pesa unatoa wapi? Hayo hayakuhusu. Una maisha magumu sana, unanuka jua.
Ah! Kumbe muda wote unaongea na Hamisi. Oya, mambo vipi? Ah, mwanangu wewe mdananda sana. Nani kakuamini mpaka akupa gari yake uendeshe Hamisi?
Usitaki kujua michongo, hii ni gari yangu.
Yaani kwa mchongo gani ambao wewe umekufanya ununue hii gari?
He, vipi kwani? Mbona nikazevo kama unataka kunipanda kichwani?
Ah, huu msiba mwanangu. Huu msiba, huyu mwanao washamvunja huyu.
Eh?
Huyu washamvunja huyu.
Kuvunja nini? Ase nyinyi Waswahili.
Aya. Ah, oya huyu ashamvunja huyu. Mwangalie kwanza. Yaani yule ndugu yako hatupo naye tena yule. Yule washamvunja.
Kaka usiseme hivyo, mimi nitalia.
Ulie wapi yule washamvunja? Ah, hii ndio Dar es Salaam kaka.
Hivi unajua unapokuwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 5 kwa shilingi 7,000 na GB 7 kwa shilingi 9,000? Ndio, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Sasa ili kumpata Chris Bando na kutajia namba zake. Chris Bando bwana ni namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili nitakuandikia hapa chini. 0717 048 048. Na namba nyingine ni 0766 58 65 27. Hizo namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kulipia huduma utalipa kupitia lipa namba ambazo nimekuwekea hapo chini.
Majina hakikisha yanatokea Christopher Ruoga. Na ukishamaliza sasa kulipia muamala, hakikisha una forward muamala wako kwenye hizo namba mojawapo ambayo nimekutajia.
Mke wangu, unajua kwa hali yako ya ujauzito na hizi kazi ngumu ambazo unazifanya ni vitu viwili tofauti, eh? Sio tu kupasua kuni, iwe kubeba maji au kazi nyingine yoyote ngumu, ni vitu ambavyo hamwendani navyo kabisa.
Sasa nitafanyaje? Aliyakuwa mume wangu ni maskini, hana hela, amechagua kumtumikia Mungu, na mimi sina jinsi, inabidi nimtumikie mume wangu, nimpikie chakula ale ashibe.
Hilo nakubali mke wangu, ni makosa yangu mimi kwa sababu nimekubali kuondoka asubuhi bila kukupasulia kuni.
Wala hata usijali, naomba niendelee.
Hapana, haustahili kuendelea kufanya hii kazi, niachie mimi nitafanya. Na hii ni nini?
Oh. Hiyo ni dawa ya mama wajawazito ya kumfanya mama mjamzito awe imara na mwenye nguvu zaidi.
Oh. Sawa basi, nenda kapumzika, mimi nitaendelea na hii kazi.
Sawa. Kazi njema.
Asante mke wangu.
Mama yangu mkwe anafosi sana, nataka kuingia katika hiki chumba.
Nimemsikia.
Tafadhali naomba usinichoke, nahitaji sana msaada wako. Yaani nataka wote waondoke katika hii nyumba, maana kama unaweza kunisaidia mama na dada wanitokei tena, basi hata hili huwezi kushindwa. Naamini katika hilo. Kwa hiyo nahitaji sana msaada wako.
Kaniki, hilo haliwezekani kwa sababu mi mwenyewe huwa nafurahia kumeza watu. Kwa hiyo wakijichanganya tu wamemezwa.
Sasa kama utammeza mmoja miongoni mwao, auoni kama itakuwa shida na mimi nitakuwa kwenye matatizo? Mwisho wa siku watu wote watajua kipi kinachoendelea katika hii nyumba.
Kaniki, hayo hayanihusu. Wakijichanganya tu wameisha.
Ah, vipi?
Shemeji, chakula tayari.
Sawa.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za mwiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao.
Niwasaidie nini?
Blaza nyendo yako. Brother, habari yako?
Salama.
Hivi ni kweli wewe ndio umempatia Hamisi vitu vyote vile tunavyomuona navyo?
Ya, ni mimi. Wewe si ulikuja kwangu ukakimbia? Mwenzako alienda akajifikiria akarudi tena.
Kumbe na wewe ulienda. Sasa brother, Tuongee tu ule ukweli. Unajua Hamisi ni kijana mwenzetu na ana wazazi. Sasa sijui kama umewahi kuwaza ni machungu gani watakaopitia wazazi wake mara baada ya kusikia haya yanayoendelea.
Mimi mwenyewe sijali kuhusu wazazi wangu. Nawezaje kufikiria wazazi wa mtu mwingine? Nyinyi vijana mnaotaka kushindana kwa kuangalia fulani amefanya nini au fulani ameposti nini, wakati kipato chenu hakifiki huko, huwa inawakosti sana. Vijana wengi wanatoka shamba na kuja Dar es Salaam kwa lengo la kutafuta, lakini matokeo yake wanaacha kutafuta na kuendekeza tamaa. Na sharti la kizuri lazima uzurike, na hapo ndo unakutana na kina sisi tunaojua kugharamia. Wewe kwangu unapajua. Kama utataka kuwa kama mwenzio, umiliki pesa, nyumba, magari, karibu sana.
Labda mimi sio mimi brother. Mimi siwezi kuwa kama yule, mimi huyu.
Hata mwenzio alikuwa kama wewe na alisema hivyo hivyo. Njaa mbaya sana, najua utanitafuta tu.
Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu.
Hivi mwanangu, wewe shemeji yako unamuelewa kweli?
Hata mimi simuelewi.
Unajua mimi najiuliza maswali. Kwa nini kile chumba hataki watu waingie? Anataka aingie yeye peke yake. Kuna nini kule chumbani? Kaweka kitu gani? Sasa mimi nataka niingie nikakione hicho alichokiweka. Kama kuna vibuyu, misukule, miuchawi, na nikivikuta vyote navikusanya na vichoma moto.
Sasa mama, unapotaka kuingia kwenye kile chumba unasema sijui kuna vibuyu, msukule na uchawi. Je, kama ukikuta hakuna hivyo vitu, hauoni kama tutakuwa tumemzalisha shemeji? Alafu isitoshe sio mtu mbaya.
Unakumbuka siku moja niliwahi kukusimulia kwamba niliwahi kuja na mganga hapa? Mganga alijikojolea pale mlangoni. Niliona tu mikojo inamwagika. Na aliondoka hataki chochote kile. Sikufichi mwanangu. Lazima kule chumbani kuna jambo. Yaani hicho kitu kilichokuwa kule chumbani lazima nikishuhudie kwa macho yangu mawili. Sikubali.
Sikitu. Wewe Sikitu. Ah. Hey bwanka. Mama yako mkubwa ana shida. Tena sio shida kidogo. Ana shida haswa.
Amefanya nini?
Usiniulize kana kama hujui chochote, wakati unajua kila kitu mke wangu. Sikitu, nakuomba, niko chini ya miguu yako mama. Nachokitaka kana mama yako mkubwa, umwambie afanye anachokifanya, aondoke katika nyumba yangu.
Mimi kiukweli sijakuelewa. Inawezekanaje mama yako na ndugu yako walikuwa wanaishi hapa kwa amani tu, alafu leo hii mama yangu na ndugu yangu waondoke?
Narudia tena, hii ni nyumba yangu na mimi ndo baba wa nyumba hii. Kwa hiyo nimeweka misingi yangu na sheria zangu. Haiwezekani mgeni anakuja anakuta misingi yangu hataki kuifuata, yaani tena kwa makusudi tu, ili tuna tofauti. Ndo maana yake nini yani? Sasa mimi siwezi kuvumilia huo ujinga. Ndo maana nakwambia mke wangu, fanya unavyofanya, mama yako mkubwa simtaki, aondoke. Nadhani tumeelewana. Full stop.
Za asubuhi mwanangu.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, vipi ulivyoamka?
Ai, nimeamka vizuri. Vipi?
Mimi si jambo. Vipi na mjukuu wangu mtumboni?
Mjukuu wako ananipiga tu mateke.
Nilikuwa naomba unitie mume wako mara moja.
Mume wangu?
Naam.
Mama anakuita. Vipi mwenzetu na mabegi?
Mimi naondoka.
Mbona ghafla?
Hapana, ghafla hii kwako wewe. Lakini jana niliongea na mume wako na nilisahau kukuambia.
Oh, habari yako?
Mzuri baba, za kuamka?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Mimi ndo safari hii tayari.
Basi sawa, ngoja nichukue funguo wa gari hapa niweze kukusindikiza.
Sawa. Chi, kwa heri. Utamwambia atanikuta chini hapa.
Kaka Toni, yaani sijui nianzie wapi kakaangu, lakini kiufupi pale nyumbani sasa hivi tunaishi maisha magumu mno, usimuliwe hivyo hivyo nakwambia. Sasa mimi nikaona nije tuzungumze kakaangu, tunahitaji msaada wako mkubwa. Pale nyumbani sasa hivi sisi tunakula kwa donei, mpaka ipigwe donation pale mchango ndo watu kipikwe kiliwe, na hapo hapo kama hujachanga huli kakaangu, haki ya Mungu. Ukila yenyewe utakoma, unasimangwa wewe mpaka akili ukae sawa. Kwa hiyo mimi kilichonileta ndugu yangu, naomba utusamee, msaada wako unahitajika kaka Toni, usitukunjie.
Kwani mimi nimewakunjia nyie? Au mimi nilikufukuza pale nyumbani? Si wewe mwenyewe uliamua kuondoka?
Kweli mimi niliondoka mwenyewe pale, lakini kilichoniondoa pale maneno, kama unavyojua tena, yalikuwa yanaongelewa mengi kuhusu wewe. Oh, Toni mshirikina, Toni mchawi. Na ukizingatia vifo vyote vya ndugu zetu vilikuwa vinatokea pale nyumbani kwako. Mimi shahidi na nashuhudia hivi. Mi mwanadamu bwana, nikaona haka mwenzangu, ya nini yani kutema kubwa. Nikaondoka nikiogopa kufa.
Kama mwanzoni uliondoka kwa kuogopa kufa, vipi wakati huu? Hauogopi kufa mpaka unataka kurudi?
Njaa kaka Toni. Njaa mbaya kaka Toni. Njaa impendezi mtu kama suti na mtu aliyekonda. Kwanza angalia vizuri kaka Toni. Wewe umeona wapi mchawi anavaa suti? Umeona wapi mchawi anasaidia watu bila kinyongo chochote? Kaka Toni, wewe una roho safi bwana. Ah, tusameheane kakaangu.
Karibu sana. Unakaribishwa muda wote kama unataka kurudi.
Asante. Yaani nashukuru sana kwa msamaha. Sasa kaka Toni, mimi nikuache. Lakini kimazingira hapa ndugu yako apeche ya lolo. Hali yangu ya mkunga, ukinikuna natoka unga. Sina shilingi 10. Kwa chekecha chekecha basi, japo buku 5 tu ili ipate kunistiri huko njiani tena, nisije kamwaga vikaranga tena, hata cha kulipa sina.
Aha. Kumbe ndo maana unakataa huku chumbani asiingie mtu yoyote. Kumbe una mwanamke wako umemweka huku ndani. Yaani unamsaliti mke wako, unamuweka mwanamke ndani, tena nyumba unayoishi na mke wako kweli? Huo ni ustaarabu Kaniki? Eh?
Ah. Mama, mara zote nilikuwa nikikwambia mama yangu, usiingie katika hiki chumba, lakini hukunisikiliza mama. Ona sasa. Ah.
Huo ndo mwisho wako.
Nadhani mchumba umemuona, umeongea naye na tayari mmekubaliana. Sasa mimi nitaka kujua we mwenyewe binafsi unafikiria ni lini iwe tarehe ya ndoa au mwezi gani ili tulifanye hili swala, ili tunapopeleka barua basi tupeleke na pendekezo la ndoa.
Ni kweli mama, lakini mimi hili swala nilikuachia wewe, hivyo hata kwenye swala la kupanga kwamba iwe ni tarehe ngapi, iwe mwezi wa ngapi, nadhani hilo liko juu yako. Niko tu nikikusikiliza wewe.
Basi mwanangu, wala usiwe na wasiwasi, hilo limeisha.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ah, brother, mi nikupe hongera sana kwa sababu ili jambo ni jambo kubwa mno. Lakini mama, nilikuwa nakusubiri niweze kukuaga kwa sababu nahitaji kurudi nyumbani. Nimeona sio vyema nikiondoka kipindi hiki ambacho ulichokwenda kijijini. Nikasema nikusubiri urudi ili niweze kukuaga.
Mara hii umeshapamisi kijijini. Haya, kurudi huku tena lini?
Ah, hapo kurudi nadhani tutaonana kwenye harusi.
Da. Basi mimi nikutakia safari njema mwanangu, ukifika wasalimie.
Sawa mama.
Mimi pia nakutakia safari njema Zumba.
Shukran bro.
Wasalimie huko.
Ehe, mama mzazi wapi tena wa mguu?
Mimi naenda saiti huko, babako katangulia. Mafundi tangia juzi hawajaja, ndio tunaenda kuangalia.
Watu na mjengo wao kijijini, watu na mali zao, watu na kujivunia mtoto wao kujipata. Haya mama, tuongozane, maana na mimi nilikuwa nakuja huko huko nyumbani.
Hamisi, kwanza hebu ngoja nikuulize, hii gari vipi ya nani?
Sasa mamangu, hili ni moja kati ya magari yangu matatu, so magari kuna mandinga. Nimeamua kuja nalo hili kwa sababu huku barabara zenu so disgusting, nikasema nije na hili hapa linaweza kuhimili.
Hey, ngoja
Mama kula mali za mtoto wako. Baba, mbona natuma pesa lakini nyumba inaonekana kama inasuasua kuisha? What's wrong?
Sio hivyo mwanangu, si tutapambana ila katika siku mbili fundi alipata matatizo.
Unajua Faza, I have a lot of money sasa hivi na sitoweza kuvumilia mnaishi kwenye kile kibanda, moshi unafuka kama inataka kuungua, mandoo hapo hapo. Mimi sasa hivi nina pesa, kwa hiyo nataka mproud wazazi wangu kwamba mwenenu ana mawe, kwa hiyo nataka muhamie hapa hata na mimi niwe sawa. Jamani, fanyeni nyumba iishe, kama pesa si tatizo.
Nisikilize Hamisi, kama alivyokuambia babako, fundi kapata matatizo, lakini wiki hii fundi kasema anakuja kumalizia hapa. Umeelewa?
Mwanangu Hamisi, ondoa shaka, mambo yataisha.
Baba Hamisi na mama Hamisi, kumbe mtoto kaja. Mwanao kaja, karibu sana.
Haya, asante. Haya, habari za huko baba?
Nzuri, shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Ah, Mwenyezi Mungu atie wepesi, tuko sawa.
Haya, michongo inaendaje?
Ah, kuhusu michongo inaenda clock it.
Eh?
I said clock it.
Unamaanisha nini?
Kasema hivi, yani wewe hapo hujaelewa. Yani anamaanisha hivi kwamba huko mjini mambo yote yako poa.
Haya, huyo mwenzako anaendeleaje?
I don't know kwa sababu sijawasiliana like a couple days, lakini I think it's good. Yeah, it's good.
Sasa mwanangu Hamisi, mbona mwenzio afanikiwe kama wewe ulivyofanikiwa?
Ah, mamangu, unajua mafanikio yanatakaga roho ngumu sana, pia yanatakaga muda, lazima ujitoe. Usipokuwa na roho ngumu mjini utoboi. Kule mjini sio kwa watoto. Mjini nataka watu, nataka kujitoa kinguvu na kiakili. Kwa ye mwenyewe atakapoamua kwamba sasa hivi nataka nifanikiwe au akajitoa, basi naamini hata mafanikio naye atamfuata.
Ndio maana umependeza sana, ndio maana umesema mambo okroko.
Mambo clock it. I like her, mom. I like her.
Baba. Ujambo? Marahaba. Sasa nimeona na mwenzio Hamisi yuko anakagua kagua nyumba yake, lakini kwa design ambayo nimemuona sijamuelewa, yani simuelewi elewi kabisa. Kila nikiongea naye maana ananiambia hivi, ananiambia hivi, sijui mambo clock. Sasa sijajua ana tatizo gani au ana shida. Hapana baba, bora uendelee na kazi yako hiyo hiyo. Mambo ya mserereko hapana, endelea kukaza mwanangu, kaza, pambana. Mimi hizo 5,000 5,000 unazonipa narizika nazo, 6,000 10,000 zinanitosha baba. Bora nikae kwenye jumba la udongo kuliko mambo haya anayoyafanya huyu mwenzio. Baba, naomba nisamehe kwa yote niliyokutamkia. Haya baba, haya mambo ya mjini ya kusema ukroku ukroku, bora wachane nayo mwanangu. Haya, asante.
Karibu.
Asante. Vipi? Mbona mmezima TV na sura zenu zimetawaliwa na huzuni? Shida nini?
Mama tangu asubuhi hayupo Kaniki. Tumemwangalia huko ndani kote, hata huko nje hatujamuona, na simu yake ameacha tu huko jikoni.
Oh. Na vipi, mmefanikiwa kwenda kule nyumbani kumwangalia?
Hapana, hatujaenda.
Sasa mnasubiri nini? Mlitakiwa mwende nyumbani mkamwangalie. Huenda yeye mwenyewe ameamua kuianzisha safari kama nilivyosema. Noesi uliongea naye ukamwambia kwamba aondoke?
Kuhusu kuondoka mimi nilikuwa sijamwambia kiukweli, lakini hata kama kuondoka ndo aache simu.
Oh, okay. Sijui kwa kweli, majibu ya hilo swali mimi sina, ila ninachokiona mimi tukapumzike, alafu kukikucha asubuhi mkamwangalia nyumbani, bila shaka atakuwepo tu.
Mdogo wangu, mimi naona bora tuende usiku huu nikamwangalie.
Ah, basi twende.
Ah, mke wangu subiri. Shemeji, mimi naona ukitangulia nyumbani.
Asante.
Mke wangu, mi naona bora shemeji akaenda. Alafu akifika kule atatupa sisi mrejesho.
Sawa.
Dada. Vipi, umefika salama? Vipi? Mama umemwona? Wewe, usingemwangalia hata kwa majirani huko? Sijui atakuwa ameenda wapi. Basi sawa, tutawasiliana.
Hajaonekana.
Sawa, ila mi na imani mama ni mtu mzima, oh, anajua nini anachokifanya. Nikuombe mke wangu, kwa muda huu tupumzike, ili kesho kikikucha tutalifuatilia hili swala.
Halo, sasa mbona umeondoka bila kuniaga? Ndio umefanya nini sasa? Au kwa sababu umejua nakupenda ndio maana unamfanyia hivi? Yaani umekuwa kama mtoto mpaka nikubembeleze. Rudi bana, mimi nimekumisi. Hapana, hayupo, kashaondoka. Ah.
Hivi unajua unapokuwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 5 kwa shilingi 7,000 na GB 7 kwa shilingi 9,000? Ndio, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Sasa ili kumpata Chris Bando na kutajia namba zake. Chris Bando bwana ni namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili nitakuandikia hapa chini. 0717 048 048. Na namba nyingine ni 0766 58 65 27. Hizo namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kulipia huduma utalipa kupitia lipa namba ambazo nimekuwekea hapo chini. Majina hakikisha yanatokea Christopher Ruoga. Na ukishamaliza sasa kulipia muamala, hakikisha una forward muamala wako kwenye hizo namba mojawapo ambayo nimekutajia.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za mwiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru. Wanatembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi. Big Boss, je, thamani iko